Sasa nakuamsha tangu muda ule, wewe waamki tu. Nakwambia mimi na njaa.
Sheila, umefikia hatua hiyo? Ah, ukicheka na nyani utavuna mabua.
Mtu
Yaani wewe mtu umerudi?
kama tu mazingira gani yale.
Hakuna mazingira yanaweka wewe ulikimbilia hapa.
Mtu mimi ni kwako tu. Mimi nasikianza nika hapo leo nimeongea mambo mazuri juu ya mtu. Yaani watu wanapayuka payuka tu.
Hakuna cha mambo mazuri. Ndio unanichukua mwanaume.
Nisikize basi kwanza, ngoja nikae basi. Wewe wangu wewe mambo yako. Yaani leo nimeongea na mambo mazuri juu ya mtu.
Mambo mazuri ama mambo mazuri gani?
Sasa ndio nisikilize. Utajua hivyo kunisikiliza.
Sasa leo unanitibua, haya ongea mambo mazuri haraka haraka niyasikie. Na wale yako ya kipumbavu, kanieleze.
Yaani wewe maisha yako babe ubabe tu, babe ubabe tu. Eh? Hivi kwanza inakuwaje? Tuachane nayo bwana mama. Pia kama mambo mengi. Yote kwa kitu.
Niambie sasa.
Yaani cha kwanza naomba unisamehe kwa yaliyotokea kwa kisogoni. Na hatajirudia tena. Hapo nimekuja na habari njema.
Kwa mzunguko huo wote, wewe sema maneno yako ambayo nataka kuongea.
Sawa. Mimi bwana nimekaa nimefikiria nimewaza labda matatizo ndio kutoka kwa vile hatujaoana. Mimi nimeamua kwenda kuandika barua. Mpaka nimekuja na barua.
Umeenda kuandika barua tena?
Eh,
Sasa siku zote hizo mimi hichi ndo ambacho nilikuwa nakisubiria.
barua yapo. Ni barua kutokana mimi mzee simjui. Na sijakaa kusema ile kuzungumza kujuana mzee moja mbili tatu hamna. Mimi nimeandika tu hapo. Wewe utaenda kwa mzee kwa vile mwenye mkubwa unajielewa, utaenda kumaliza mambo yote.
Basi sawa mpenzi wangu.
Au sio?
Kwa hilo tu ondoa shaka. Mimi nitachukua hii barua nitampelekea baba. Mambo mengine ajiri.
Basi masaa nilale leo kidogo basi hapa leo.
Kwa hilo tu ondoa shaka kabisa.
Labda na mimi leo nitakuwa maana leo kidogo naona amani imepatikana. Watu leo mkikae umekaa juani hapa.
Haina shida. Mimi nilikuwa napumzika zangu hapa kwa vile umekuja tena bamtu.
Yeah.
Haina shida aina yoyote.
Au sio? Leo kidogo naona amani inatawala leo.
Yaani leo nina furaha kupita maelezo.
Nasema kweli.
Kweli kabisa ni kwamba umenifurahisha.
Shida yako imezidi ubabe ubabe bwana na wewe.
Hata sio wale ubabe tena muda mwingine unanitibua.
Yaani wewe mshenzi wewe, wewe mshenzi, wewe mshenzi wewe. Ndio kunimwagia mimi maji kwa sababu ya ujala wewe mshenzi, wewe mshenzi. Wewe mjinga wewe, wewe. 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 Wewe mshenzi, kumbe wewe mshenzi wewe. Kila siku, kila siku, kila siku wewe unanifanya mimi mshenzi. Wewe unavyowatawala nani wanafunzi wenzio huko shuleni ndio unakuja kuniletea mimi habari zako hadi hapa nyumbani, si ndio? Mshenzi wewe, leo nakugaragaza. Nakugaragaza kweli kweli. Mshenzi. Wewe. Yes. Wewe mshenzi kweli wewe mtoto wewe. Yaani wewe habari zako mimi kwanza nilishakwambia kabisa. Unajua siku ile pasipo na shedi, yani ningeanzia siku ile. Kwa hiyo bado unaniletea mimi mazoea. Yaani wewe unataka tena kunitawala mimi hapa nyumbani, si ndio? Shenzi sana mtoto wewe.
Nakula nataka.
Ah! Nitapambana naye tu lakini. Na tutajua kuwa nani baba nani mtoto.
Sasa nakutibua nini? Hilo vitu vya kawaida tu.
Basi sawa, tufanye nyuma watu tuyasahau. Ufungue sasa ukurasa mpya.
Au sio? Na ndio uache ubabe wako basi.
Bamtu, nimeshakwambia tayari. Huu ukurasa mpya sasa tunafungua, kwa hiyo haina shaka.
Sasa bado nina njaa, kuna chakula si?
Yaani hapa leo chochote sema, mimi nitaenda kukupikia.
Ah, Mtu sio kauli hiyo chochote nacho kupika nikajua.
Umeanza naye mambo yako.
Basi mama tufanye hivyo bwana, maana sielewi fanya mazingira msosi kidogo.
Basi sawa, kwa hilo tu ondoa shaka leo. Sema chakula na yote nikakupikia.
Sio kapiga kama kuna chochote kwanza ndani hadi upige mimi jajesi itakuwa tena mambo mengi.
Basi sawa, kuna chakula baba kidogo chobakisha, ngoja nikakupikia uje kula. Sawa mpenzi?
Haya poa.
Sawa.
Mtoto wewe.
Haina shida kuhusu hiyo mama.
Wacha wewe mtoto na mzigo wewe.
Umeanza mambo yako.
Basi na wewe mambo yako tena.
Wewe nawe.
Nitaka nishangae ipite salama. Wacha wewe mtoto 2000.
Haina shida.
Umejaa. Nikachelewa hapa mambo yakawa mengi.
Laiki. Laiki. Kashaanza pale mambo yake. Ndio yale yale hapo mpaka nimetoka kumtafuta hapa kule kwa gari. Nataka kashakimbilia huko huko. Lakini haijalishi, bora kwanza nifungue barua kwanza nisome mwenyewe afu ndo nipeleke huko kwa baba. Niletee wandazimu wake. Kwani kusoma nini hata mimi? Huyu mbwa ndo ameamua kwenda kunishtaki kwa mwenyekiti. Sasa muache. Ngoja nimfuate huko huko. Ataenda kunianza na mbwa mwenzangu mwenyekiti hapo kwa.
Oya wewe Gado. Gado. Gado.
Nani?
Ah, mimi wana like ona.
Aha. Hapana nilipokuona. Yaani mwanangu, oh hapa kuna shida kubwa hapa ujue.
Kuna shida gani tena mwanangu nawe? Nisikize nikwambie mwanangu. Mimi kuna majambo na nikupangilia hapa ndugu yangu bwana.
Majambo gani? Wakati mimi mwanzio hapa nilipo nimekutana paka dodo.
Ah, dodo kitu gani mwanangu na wewe unajua wewe hata niongee nini ndugu yangu?
Wewe utaongea nini mwanangu?
Wewe nisikize kwanza nikwambie, bwana gani unakwambishi ndugu yangu wewe?
Haya sawa. Mimi nimekubali mwanangu, azungumza wewe.
Ah, sio haya sana, sio kinyonge kama hivyo.
Ah, ehe.
Tunataka kupeleka barua.
Unataka kuoa?
Kwa wapi? Nimetoka kuchukua barua kwa mwenyekiti, nimepeleka kule kwa shemeji yako ili tutatue ile tatizo.
Ai! Wewe mwanangu wewe umekuja kunya barazani alafu chepe la kuzolea hakuna mwanangu. Mavi tumeyakanyaga haya. Mwanangu wewe umelizua.
Hamna mwanangu, hapo ndo nimetafuta amani na mwenyekiti nishaongea naye mambo yote fresh.
Amani wapi mwanangu? Hiyo sio amani, hilo tatizo. Hiyo amani mwanangu.
Hadi kwa mwenyekiti.
Da!
Oya.
Yaani nyinyi mnafanyia hivi nini?
Yaani hapa
Oh.
Ipo nisubirini hapo hapo.
Sasa kwa nini unakwambia sasa nakimbia tu kusubiria hapo?
Kilichokufanya wewe uende kwa polisi unaleta ule uende kwa mwenyekiti unileta ile barua kitu gani? Eti unakuja pale mpenzi wangu nimekuletea barua ya uchumba, ile ya uchumba ile. Sasa kama ile barua ya uchumba mpelekee mamako mzazi, umenielewa wewe? Umenielewa wewe mwanaume?
Asema ni gani unaongea?
Na nilishakwambiaga mimi najua kuingia tu katika mapenzi, kutoka kamwe sahau. Umeelewa?
shemeji, hayo sio maneno.
Wewe koma. Sijaongea na usinifanyie hizo ndevu kama beberu. Umenielewa wewe mbwa wewe? Niangalie kama ndo naongea na mimi. Afu nkofia tena.
Sema mtu ana mapenzi au kitu gani?
Basi nipe kofia yangu.
Sasa sikia nikwambie mwanaume. Hapa hakuna barua mwenyekiti wala mtendaji. Kuachana na mimi kamwe sahau. Upo babu?
Hiyo kuna zingua bwana.
Ile mapenzi ya ubandia, ile mapenzi ya kucheza singeli. Babu ndo nishakupenda na mimi ndo ushanipenda. Upo?
Ah, mimi ndo sikutaki sasa.
Sasa mimi ndo nakutaka.
Oya jamani.
Bwana koma hapo. Jamani jamani nini? Wewe si ndio ulikuja kule, hebu nyanyuka kwanza. Alafu wewe mimi nakuchukia wewe.
Basi nisikize basi, basi ndo tukaongelea nyumbani basi ya mambo basi.
Unijui tu. Kwa nini wewe unakuja kuongelea nyumbani kwa nini ile barua usikae pale pale ukajitoa kuikimbia huko huyu mwandazi mwenzio gado? Kutoka mguu wenu huu mpaka kwa mbwa mwenzani mwenyekiti sana kwambia tutokeni.
Sasa tumchukua mwenzio.
Sasa mbona mwenyekiti ndio namna hii?
Nimekwambia tutokeni.
Sasa tumebaki kesho.
Wewe bwana.
Bwana tatuana vigimbi bwana.
Vigimbi vya nini? Kama nacheza judo tu twendeni mbwa nyinyi.
Sasa
Yaani mnacheza na nani? Na nyinyi mjui eh?
Basi naenda basi.
Sasa twende.
tunaenda lakini
Tunaenda basi.
Okay.
Ndio tunaenda basi.
Nimesema twende.
ndio tunaenda basi mama mtu kama hii.
Shida nini kwa sababu kadhaa haikufika sisi mnajitabatiza kwa sababu mbwa mwenzani sasa twendeni.
Hii itakuwa changamoto rafiki yangu.
Changamoto ni changamoto ya maisha ya dunia. Twendeni nimesema.
Ala ndio tunaenda sasa mpaka
Kwani shida nini? Nimwambia nyinyi mbwa nyinyi la nyinyi mtanieleza. Nyanyuka nimekwambia.
Kama
Wewe nyie msinichanganye. Twende nimekwambia.
Sasa subiri basi.
Nyanyukeni.
Ndio tunaenda hivi.
Sasa tunaenda.
Oya usinichanganye. Nimesema nyanyukeni.
Ngoja tunaenda wapi?
Nimesema twende, changamkeni.
Basi tunaenda.
Leo yo mbwa mwenyekiti unataka kunieleza kwanza.
Basi tunaenda. Tunaenda. Tunaenda.
Na daima sala kipumbavu mnataka mfala.
Basi tunaenda.
Nimesema twendeni.
Ndio tunaenda basi mbona kama hivyo. Wa kamba hiyo.
Ngoja.
Ai. Mwiteni huyo mbwa mwenzenu.
Lakini tupo kwa mwenyekiti, mwenyekiti unamtaja mbwa.
Nimesema mwite huyo mbwa mwenyekiti nani? Mimi mwenyewe si afisa.
Ishakuwa neno hili. Ndugu yangu wewe.
Mwenyekiti. Wewe mwenyekiti.
Huyo ataishi neno ndugu yangu.
Mwenyekiti.
Oya mwenyekiti toka nje.
Nani?
Pia vijana ndugu yangu.
Nateseka yani kitu hata kinihusu.
Ye vijana. Kulikoni?
Mwenyekiti hapa hamna chakula kulikoni hapa shida tu. Ukiona tumefika hapa shida hii.
We like.
Na
Mbona hivi?
si nilikwambia mimi mwenyekiti? Ndio yale yale yamejitokeza kama unavyoona hivi.
Leo hapo pumua fanya nini? Shuka hapa chini tuje kuongea. Kama barua ya kuachwa la achwa wewe sasa.
We mama we. Hebu kuwa na taazima unapoongea na mimi. Unajua mimi nani?
Haijalishi. Wewe unataka nikuitaje labda.
Mimi sio lika baba yako mimi.
Haijalishi. Uelika babangu mwenyewe kama mimi baba sina hapa ndipo unavyoniona. Unavyoniona babangu mzazi mwenyewe kanishindwa ataniweza mwenyekiti.
Ah, babako mzazi amekushindwa.
Hilo ndo jibu.
Hilo tambua unaongea na mimi. Mimi ni serikali. Unalijua hilo?
Haijalishi naongea na serikali yote mimi mahali zangu na wamiliki hapa. Hauna nichukuliaje nyie?
Tume ya.
Shamsia,
Abe.
mimi nani?
Bandogo.
Nakuuliza tena, mimi nani?
Bandogo.
Sasa kilichokufanya wewe utoe malaya huko niingizie mimi mule ndani mwangu ni nini?
Nimechoka kufanya kazi za nyumbani.
Umechoka kufanya kazi za nyumbani eh? Basi sawa, haina shida mama. Wewe umechoka kufanya kazi za nyumbani, toka hapa mpaka pale kituo cha polisi. Ukishafika pale sema mimi hapa mtoto yatima, sina baba, sina mama, sina ndugu yoyote ile. Unaelewa vizuri eh? Pale wewe watakuchukua, watakupeleka kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Wewe pale unakula bure, unalala bure, utofanya kazi ya aina yoyote ile. Au la, so badi, so mbaya. Wewe baki hapa nyumbani. Unaelewa vizuri, ukiamka asubuhi nenda jobu. Sawa, mimi nitavaa nguo za shule, nitaenda zangu shule.
Hauna nichukua mimi kuniweza nichukua kama wanawake wengine kwa malaya malaya. Mimi mtu kazi babu, unielewa mwenyekiti nitakuchafua.
We mama we. Najua unatafuta jambo. Na mimi nitakufanyia kitu kibaya wewe.
Yaani hapa nilitafute jambo nitafute nini? Mkinichanganya nitavunja nyumba hii.
Nilikwambia mimi mwenyekiti, kama huyu sio mwanamke, huyu ni shetani mwenyekiti. Mtapijika, lakini ulishindwa kunielewa.
Wewe mwanaume, mimi shetani mimi eh? Ndio alipokuja kunitongoza kwa jaribu kama mimi shetani. Sasa leo nitakuonyesha shetani wangu. Wewe, ni shetani eh? Ni shetani nakwambia, ni shetani.
We mama we, we mama we, we mama we. Kuwa na taazima unapokuja hapa. Nitafanya kitu kibaya mbele yako. Mimi sio mtu wa kunichezea kama unavyowachezea hawa.
We mbaba, koma. Narudia tena kwa mara ya pili tena koma.
We mama, unajua kama mimi ni serikali? Nitakufanya kitu kibaya hautosahau katika maisha yako.
Sasa hicho kitu kibaya iko kabla bado hujanifanya mimi nataka nikuoneshe wewe leo.
Hebu wewe, hebu tulia. Hivyo umezaliwa kweli na mtu wewe?
Nikuulize swali wewe mzee. Kuna mtu ambaye anatoka chini kama nyungunyungu?
Unavyoonekana wewe ni shetani. Sasa nitafanya kitu kibaya sana, hautanisahau katika maisha yako.
Sasa mwenyekiti, wazee wa zamani wanasema mwenye kulitafuta na mwenye kulipata. Sasa mimi nishalitafuta, nimelipata, acha nilitumie. Haya kuhusu mzee, koma kidomodomo wewe. Sasa wewe si mwenyekiti? Huyu bwanangu mimi haujanitafutia wewe. Sasa huyu naenda kumaliza naye mwenyewe nyumbani kwetu. Kama mwenyekiti mimi ndo mwenyekiti mwenyewe original. Sasa wewe fake tu. Yaani wewe hapo hichi cheo hichi umeongopewa tena umesingiziwa mzee. Nyumba tupokee.
Mtapijika, tusaidie basi.
Hamna cha kusaidia.
Mnaweza mkaenda, mimi msiwe na wasiwasi vijana.
Wewe mwenyekiti nishakaba tayari. Koma tena, koma kelele mzee.
Nitalifanyia kazi, msiwe na wasiwasi. Yaani nendeni huko, amani itapatikana.
Wewe mzee koma.
Mimi nitalifanya, nitajitahidi wanangu, wala msiwe na wasiwasi.
Tena koma narudia tena kwa mwenyekiti wako utajua mwenyewe na kwako, usinifanyie siri kama unawalisha huko.
Mmesikia vijana?
Hebu kandani huko. Hamna cha mwenyekiti wala cha nini.
Mzee tusaidie mzee.
Uongozi huu jamani, changamoto. Yaani ukipa ase. Ati hili neno tena hili. Mama ya. Yule mwanamke amekuwa kama mtoto wa nani sijui yule, astaghfirullah. Uongozi kama ndo kama huu. Umenishinda.
Sasa mimi mapenzi tena kwa kitu gani?
Wanaume mnakuwa kama choko, wanaume mnakuwa kama mafala, bwana eti mnakuja kumwenyekiti yule mwenyekiti yule. Mnanichanganya mimi ni wajinga nyinyi. Amkeni. Utaenda kulilia nyumbani mbwa wewe, utaenda kulilia.
Nikirudi shule nitabakia hapa nyumbani. Nitapika, nitafua, nitafanya kazi zote za nyumbani. Unaelewa vizuri, ila wewe nahitaji ulete bajeti ya asubuhi, mchana na jioni.
Mimi hela hiyo naipata.
Hela hiyo utaipatia wapi? Sasa kama unajua kama mimi ndo nguzo ambayo mimi ndo wewe nakulea, kwa nini unaleta mambo ya kishenzi? Wewe kuniletea mimi malaya ndani wewe? Nakuuliza wewe kuniletea mimi malaya ndani? Kwa sasa hivi onekane ndani wewe ndo mkubwa unanipangia mimi. Watoto wengine wanazingua kishenzi. Yaani mpaka mimi kujuta kuletewa kuachiwa mbalala kama wewe. Yaani mara kumi hata babako alivyokufa angekufa pamoja na wewe. Au mbwa mamako akapokimbia kikimbia na kunguni mwenzie wewe. Kuliko mimi naachiwa chiwa ndani mtoto hata eleweki mshenzi mshenzi. Yaani wewe kuleta mimi malaya. Ah, I say hii ni miaka nyaga. Ah, watu wengine hasara sana I say. Yaani bora ungekuwa hata boga. Najua napasua mwaka huu nakula, mbegu zake naanika mwakani napata tena. Nitakuwa nakula miaka yote kuliko hata wewe. Ah, I say. Watoto mimi ni miaka nyaga. Wallahi tena mimi ni miatimba.